Mi sinywi pombe.
Sio pombe, whisky.
Whisky?
Ndiyo.
Haileweshi?
Unaogopa kulewa siku kama ya leo?
Nilishe kwanza keki.
Okay. Ah. Wow! Sasa VERONICA, ni wakati wa kinywaji. Cheers. Ah.
Chungu.
Usijali mpenzi, itakuwa tamu muda si mrefu. Kunywa tena.
Ama kweli majuto ni mjukuu. Nimelala kwa Joel mpaka asubuhi. Mungu wangu, nitamweleza nini mama? Nitamweleza nini Bichonde? Raha nimezipata. Joel, mwanaume wa kwanza niliyemtunuku kukata utepe wa mapenzi. Amefanya kazi yake vizuri hadi nimenogewa mpaka asubuhi. Bora ningerudi usiku, ningejua cha kujitetea. Roho, najuta.
VERONICA, bado unalia tu?
Joel, nitafanyaje? Nitafanyaje Joel? Nitamweleza mama nimelala wapi?
Naomba muda wa kufikiria.
Sawa. Yote hayo umeyataka wewe Joel.
Kwa nini?
Usingenipa ile pombe, usingepitiza mpaka sasa hivi asubuhi.
Naomba unisamehe VERONICA.
Samahani itasaidia nini Joel? Nipe mawazo.
Okay VERONICA, nimepata wazo.
Wazo gani?
Inabidi ukitoka hapa upitie kwa rafiki yako Grace, umwambie kila kitu.
Sawa Joel. Asante sana kwa wazo lako.
Usijali. Jiandae basi uende ukaoge.
Sawa. Nilipokuwa nainuka, nilihisi maumivu makali chini ya kiuno. Jamani. Lakini nijikaza hivyo hivyo, Joel asijue. Eti niliona aibu.
Kwa shida jamani. Katikati ya mapaja kulikuwa kuna fukuta kama kuna mtu kanichana na viwembe. Sasa nilihisi naanza kumchukia Joel. Shikamoo mama.
Marahaba. Haya, ulilala wapi mwenzetu bila kutoa taarifa yote?
Nililala kwa Grace mama. Kulikuwa na sherehe siku yake ya kuzaliwa.
Siku yake kuzaliwa ndio ulale huko huko?
Ndiyo mama.
Wevelo.
Abe mama.
Mbona unatembea upande upande hivyo kama ngadu? Umepata matatizo gani?
Nilishindwa nimjibu kitu gani. Haraka haraka nikafikiria. Uchovu mama.
Uchovu ndio utembea hivyo kama ngadu? Ndio uchovu watu wanavyotembea hivyo. Ehe. Na huo mzigo na box ile umebeba nini?
Jamani, hapo sasa alikuwa amenipata. Mfuko ulikuwa na zawadi zote alizonipa Joel. Kwa kweli nilibaki nimeduaa.
Nakuuliza umebeba nini?
Zawadi za Grace mama katika sherehe.
Sasa zawadi za Grace katika sherehe ndio uje nazo wewe huku nyumbani? Huku nyumbani kwao hawana nafasi ya kuweka mpaka uje nazo wewe. Hebu tuzione hizo zawadi za Grace. Happy birthday VERONICA. Sherehe ilikuwa ya kwako, unasingizia ya Grace. Eh? Shika uchafu wako. Sasa unakatalia nini VERONICA? Eh?
Mungu wangu, afadhali ile kadi ilikuwa na maneno ya Kiingereza. Jamani, sikujua Joel kumbe ile zawadi aliponikatalia nisiifungue, kumbe ni nguo, kadi na perfume.
Na hizi nguo kakuhonga huyo mpumbavu mwenzio eh? Si ndio? Na hii perfume. Haya, chukua uchafu wako. VERONICA, unakunywa pombe?
Sinywi pombe mama.
Sasa kama hunywi pombe, mzinga mzima huu wa pombe kali kakuhonga ili ufanye nini?
Jamani, ukweli ni kwamba alinipa hiyo chupa ili iwe kumbukumbu yangu. Pia Joel aliniambia eti kama usingizi umenipaa ninywe kidogo nitaupata na kulala.
VERONICA mwanangu, sasa umeharibika. Unakunywa pombe? VERONICA, unakunywa pombe mtoto mdogo hivyo? Haya, chukua uchafu wako. Hey. Na lazima nitamwambia baba yako, utapambana naye mwenyewe. VERONICA,
Be mama.
heshima yangu yote imekwisha. Hebu angalia chini.
Lo, Mungu wangu, mama amegundua kuwa. Jamani Joel, jamani.
Umefanya nini VERONICA mwanangu? Huyo Joeli amekudanganya nini wewe VERONICA? Mtoto mdogo umedanganyika kitu gani VERONICA mwanangu? Umefanya nini sasa? Sifa yako yote huna sifa tena msichana. Umepata kitu gani kwa huyo Joeli? Joeli kakudanganya nini? La! Puh!
Nimeshapoteza usichana wangu mimi VERONICA. Najuta sijui kwa nini nimedanganyika vile. Joel, Joel, sasa nakuchukia. Wanaume kumbe sio watu wazuri. Mama, sijui atamueleza baba. Mzee Msisili ataniua akisikia habari hizi. Nilifanya nini mimi VERONICA? Ama kweli majuto ni mjukuu.